Haya, mje vipenzi vyangu, mje mje mje, time wa umbea, umbea ni afya, mje vipenzi vyangu. Mko na mimi Madam Swahili. Kama wewe ni mgeni wa channel hii, hakikisha una subscribe, una share, una like, una comment. Usisahau kugusa alama ya kengele ili ninapopost video yoyote wewe iwe wa kwanza kukufikia.
Kama wewe ni mgeni wa channel hii, hakikisha una subscribe, una share, una like, una comment. Usisahau kugusa alama ya kengele ili ninapoposti video yoyote iwe wa kwanza kukufikia.
Mje vipenzi vyangu, msogee eneo la tukio, sehemu ya umbea, tujuzane umbea unaojiri, yanayokuja na kila kitu. Umbea ni afya vipenzi vyangu. Haya, sogeeni sehemu ya tukio, mje mkutane na mimi Madam Mipasho. Basi bwana, jamani, kwanza nipeni pole madam wenu, nimesafiri, niko Dubai. I say nachomeka na joto. Dubai is too much hot, yani kuna joto vibaya sana, na ndio maana siku mbili za nyuma mliona sijapandisha video yoyote wala kitu chochote, kwa sababu niko safari, niko Dubai, nimefika, niko huku, nitapandisha, nitaendelea kupandisha mpaka siku ambayo narudi zangu Bongo. Basi bwana, nimemleta kwenu nani? Harmonize, Amondonga, Amo Kitambi, Kaka na barahu wa kujiita tembo, afu ana utembo wote, wa kujiita jeshi, afu jeshi lenyewe la mtu mmoja. Sisi tushazoea jeshi la Masamia wako wengi kama wote. Haya, ana ujeshi gani huyu mwenzangu na mimi? Basi bwana Harmonize bwana, hapa juzi kati, kwanza kama mnavyojua Harmonize na Poshy ni wapenzi, katikati penzi linoga, wakawa wanawatambia watu, wanatuvimbia, wanatutambia, wanafanya mambo yao moja mbili tatu hivi na hivi, kimekwenda kimerudi. Mapenzi yalikuwa hot hot, mapenzi yalinoga, sijui mnanielewa. Basi mapenzi yakawa bulbul, yakawa ya moto, yakawa yako hot huku na huku, kimekwenda kimekwenda. Harmonize na Poshy Queen hivi sasa mpaka dakika hii ninayoongea, jamani, mapenzi yako mashakani, yako matatani, haifai. Harmonize na Poshy wamefutiana picha kwenye Instagram zao, wameuniformiana, kila mmoja amemuniform mwenzie, yani hakuna tena mahaba, hakuna tena mapenzi, hakuna tena chochote. Kila mmoja amemuniform mwenzie, mapenzi hakuna, mahaba hakuna. Sijui mnanielewa. Lakini mimi niliwaambia katikati hapa walikuwa wanatufanya sisi wajinga, wakawa wanajifanya wako serious na mapenzi yao, wanajifanya wao tunataka tuoane, nataka nimuoe Poshy, huu mwaka uishi naoa, sijui vitu gani gani. Haya, make huu mwaka uishi naoa, matokeo yake yamekuwa huu mwaka uishi wameachana. Nilisema mimi, nikasema mimi sisi waambie tuna tabia Instagram kuangalia mapenzi ya watu na tunayajua. Penzi lenye muda mrefu tunakuwa tunalijua. Penzi ambalo tunaona hili halieleweki tunakuwa tunalijua. Penzi la Harmonize na Poshy nilishasemaga muda mrefu tu, nikasema hapa hakuna mahaba, hakuna mapenzi. Hapa ni ovyo, ushubwada, ufyoro, hakuna chochote. Hizo kujitia mbwembwe tu, nataka nioe, nataka nioe, hamna lolote, hakuna ndoa yoyote, hakuna chochote. Kiko wapi? Wameangukia pua hao hapo. Kila mmoja hapo kaangukia pua, wamebakia tena vile videvu virefu, kafilimbi ya mgambo, abeche ya chede, kila mmoja anamuona mwenzie ovyo, kila mmoja anamuona mwenzie hana radha, kila mmoja anamuona mwenzie mbaya, hajui mapenzi, sio mtamu, kila mmoja anamuona mwenzie sura kaa punda, hafanani kukaa kwenye Instagram yake, kila mmoja kafuta picha za mwenzie. Yani ni ovyo, ni ovyo, ni ovyo. Mambo yameharibika ghafla, mahaba yamekufa, kila mtu anafanya mambo yake, anafanya nini, shughuli zake. Taka nishangae mimi, mjini kuna mapenzi ya hivyo, mjini kuna mapenzi yaliokuwa hot hot, yakawa moto moto, mkapendana, hasa kwa wakaka zetu wanamuziki. Mimi kila siku nawaambiaga, ukishajiona ni star wa kike famous mjini, tafuta mwanaume ambaye hajulikani, ndio utaenjoy love yako, utaenjoy mapenzi yako. Na kama vipi, haina haja ya kumtambulisha. Unamtambulisha nini? Haina haja ya kumtambulisha. Umeshatafuta mwanaume wako ambaye hajulikani, usimtambulishe wala nini. Unafanya tu mambo yako, unamtambulisha kazi gani? Wa nini? Kwa sababu ukishamtambulisha naye akishakuwa maarufu, akiwa famous mjini, matatizo ndio yanaanza, mambo yanakuwa kama hivyo, nakuwa hamna la maana.
Hey, kwa sababu ukishamtambulisha mambo yakianza hivi kunakuwa hamna cha maana, inakuwa ushuzi, ufyororo, ushubwada, hakuna lolote la maana. Kwa hiyo tafuta mtu wako mmoja ambaye hajulikani, no kumtambulisha, no nini, fanyeni maisha yenu, mtafurahia mapenzi yenu. Hii habari ya kutambulishana tambulishana, unampa mtu umaarufu afu anakufanya wewe fyokoro. I'm not fair kweli, kiukweli sio sawa. Basi ndio ilivyokuwa hivyo. Kwa sasa hivi bwana Posh amemuona Harmonize kwamba ni muuni na Harmonize amemuona Posh ni muuni. Wamefumaniana vimessage huko sijui vinini kwenye masimu yao, mambo yakawa mengi, hadithi zikawa nyingi, vitu havieleweki, maugomvi maugomvi, kisa nini? Hayo mafumanizi yao walofumaniana. Kwa hiyo ninavyokuambieni roho zangu, vipenzi vyangu, habiti zangu, mpaka saa hizi, mpaka dakika hii hakuna maaba. Kila mmoja ampende mwenzie, kila mmoja mwenzie mavi, kila mmoja anamwona mwenzie ufyoro. Maaba yote yamekwisha, hakuna nini, hakuna maaba. Posh uko kivyake, Harmonize uko kivyake, mapenzi yamepungua, ndoa ile walikuwa wanasema ndoa ndoa imekufia njiani, hakuna ndoa wala hakuna ushuzi wa nini wa ndoa. Hamna ndoa wala hakuna ushuzi wa ndoa. Ndoa imekufia njiani. Na nilisema mimi ndoa ndoa, siku hizi kuna vijana wanaoana, kuna wasanii wanaoana, hasa hawa kaka zetu hawa. Hey, tena bora huyo Harmonize kidogo, sijui niseme ana afadhali kuliko huyo Diamond Simba. Huyo ndo hana lolote, yaani hana lolote, yaani huyo ndo sio muoaji, ni mchezaji. Ukishajua wewe una date na yule, kubaliana na kila hali tu. Yes, kubaliana na kila hali, jua tu utadetiwa, utatiwa mimba, maana yule weka tuweke. Akiweka bao moja imo njui, umeshatiwa mimba. Ukishatiwa mimba mambo yanakuwa ni mengi, mambo yanakuwa ni mengi hivyo, yani unaishia hapo patupu, unachezea patupu, unakuwa hamna lolote. Yes, so Posh bwana na Harmonize mambo ndio yamekuwa kama hivyo, hakuna mahaba, hakuna nini, hakuna lolote, no mahaba, no nini, mapenzi yamekufia hivyo, hamna lolote, hakuna chochote, mapenzi hamna, hakuna mahaba. Na mimi nilijua before kwamba mapenzi yao yatakufa, na mapenzi yao yamekufa. Iko hivyo, mapenzi yamekufa, hakuna lolote, hakuna mahaba, mambo yamekuwa meusi ghafla kama kaniki ya mganga. Kwa hiyo bwana Harmonize na Posh mambo yameishia hapo. Iko hivyo. Kwa hiyo jamani, mnapokuwa mna date mnatakiwa mdate kwa akili. Mdate kwa akili. Mdate kwa akili. Sio tu mna date date ovyo ovyo. Mna date date ovyo ovyo inakuwa easy. Baadaye mnakuja kulaumu watu, mnaanza kuwaona watu hawafai. Mdate kwa akili, mdate kwa malengo, mdate kwa maslahi. Sio tu mna date date tu. Posh wewe mzuri. Una matatizo gani? Alafu kwanza wewe uliolewaga na mwanaume wako, mwanaume wako alikuwaga tu mzuri. Alikuwaga tu hana shida na wewe. Mwanaume wako alikuwa hana shida na wewe. Hana shida yoyote nini? Ghafla tu ndoa imekushinda mara hivi mara vile. Ndo nini sasa maana yake? Matokeo yake haya, umeachwa na kuja kudandia kina Harmonize. Watakusaidia nini my dear? My friend, watakusaidia kitu gani? Haya dada, akatafute mji wote na wewe ukadange kama wenzio, si ukadange, si ukafanye nini, maana ndo penzi limebuma, penzi limegoma, penzi hamna lolote, penzi tena limeota limeota mbawa, njiwa peleka salamu, tena salamu zimeenda vibaya, zimeenda kwingine jamani. Yaani wadada wa mjini bwana. Alafu sasa mkishakuwa kwenye mahusiano mnajikutaka nyinyi ndo nani, yani mnajikutaga nyinyi ndo mmemaliza ndo kila kitu. Hakuna tena, yani hamna, yani hakuna mwingine kama wewe au hakuna mtu kama.